Sasa unaenda.
Si baadaye nitarudi na wewe.
Sasa baadaye jamani, kweli baadaye jamani, kweli.
Haraka haraka haina baraka mpenzi.
Ah, lakini siku zote wanasema ngoja ngoja umiza matumbo bwana.
Kuku wako mwenyewe manati ya nini?
Ah, mimi kuna muda sipomsikia manati anakimbia mke wangu. Bwana, mara moja tu lakini jamani.
Wewe tena. Bibi si baadaye.
Mimi najua tu kabisa unanidanganya. Kwani baadaye na sasa hivi kuna tofauti gani?
Ina maana uniamini? Baba. Cheka basi.
Nacheka basi.
Hapo nimeamini unanipenda. Ni chumu basi niondoke.
Haya bwana, basi baadaye urudi.
Ni chumu basi.
Basi urudi basi kweli baby.
Aya basi baadaye.
Haya bye basi.
Ah.
Basi baadaye kweli basi.
Bibi zungazi zenu hapa.
Eh, taratibu basi hapo jamani, baadaye sio kushinda kurudi bure. Kwa makini.
Mama,
Ndio.
Hili tatizo limekuwa sasa kubwa. Mimi nimefanya uchunguzi wangu kwa kina kabisa, kama ilivyo, sipendangi kukuangusha, lakini nimegundua binti yako ana tatizo kubwa sana. It's a biological problem.
Dokta, yaani hata sielewi nisemeje, jinsi nilivyochanganyikiwa.
Hili ni tatizo, narudia tena, ni tatizo kubwa sana. Kwa jinsi nilivyompima, nimegundua ana tatizo katika mfumo wake mzima wa uzazi, na kiutafiti pia nimegundua ana yai moja tu. Alafu mbaya zaidi, huyu binti hatakiwi kuingiliwa na mwanaume yoyote kwa sasa, yoyote yule.
Dokta, mimi na wewe tumefahamiana muda mrefu sana dokta.
It's true.
Ina maana unashindwa kumsaidia mwanangu?
Mimi kuna njia nimeigundua ambayo ni njia stahiki nzuri tu ambayo inaweza ikasaidia hili tatizo.
Dokta, mwanangu mwenyewe ni huyu tu unayemuona, na mimi natamani niitwe bibi dokta, na mwanangu anatamani niitwe mama. Wewe una uzoefu mkubwa dokta, naomba nisaidie.
Mimi nashauri kama daktari, tunaweza tukampandikiza mbegu ya kiume kwa binti yako, kwa sababu hakuna njia yoyote zaidi ya hiyo. Hiyo ndio itakayofanya mwanao awe na mtoto na wewe uitwe bibi. Hili tatizo linawakuta vijana wengi sana wa kike na wa kiume. Kitabibu tumegundua huenda kutokana na vyakula ambavyo wanakula ambavyo vimejaa kemikali nyingi sana ambayo inaenda kuharibu kwa wanaume, inaenda kuharibu mishipa ya uzazi ya kiume, kwa wanawake inaenda kuharibu mifuko ya uzazi ya kike. Lakini pia niweke angalizo, kama ikitokea akapata mtoto baada ya kufanya huo utaalamu wangu mimi, mtunze sana, kwa sababu ndio mtoto atakuwa wa pekee kwa mwanao ambaye kwako atakuwa mjukuu. Mtunze sana.
Sawa dokta, mimi nitajitahidi. Nitajitahidi kumwangalia dokta.
Sawa.
Naomba msaada wako.
Ah, usijali, usijali. Pole.
Asante sana.
Pole binti.
Asante.
Pole sana. Lakini pia nishauri kwa kipindi hiki, kaa karibu sana na binti yako sana, kwa sababu hawa watoto wa kike wanaweza kawa na maamuzi mengine ya kuyafanya, kumbe jambo linawezekana kuwa
Sawa. Sawa dokta, nitakuwa makini.
Pole eh?
Asante. Mama, mimi binadamu aina gani? Usiseme hivyo mwanangu. Nimemkosea nini Mungu mimi? Ukisema hivyo unazidi kunitia uchungu. Unajua wewe ndo mwanangu wa pekee. Umenizaa mimi nipo peke yangu. Leo mimi nakosa mtoto. Hamna mwanangu, usiseme hivyo. Mungu atakujalia utapata mtoto mwanangu. Mama, pia lenyewe ni moja.
Je, ikitokea bahati mbaya? Mwanangu, useme hivyo, unanitia uchungu mama.
Baba ngoja. Bora nimekuona. Hivi kila siku ni wa kukufuatilia wewe tu Mvela? Kweli? Kila siku mimi nakuja kwa sababu yako wewe. Ni miezi 6 sasa. Nikikuulizia naambiwa haupo. Na si ajabu unakuwa upo ndani. Hii ni nyumba ya ulisi?
Hapana.
Ehe.
Mimi najua hilo. Naomba nisikilize.
Yaani sina hata nafasi ya kukusikiliza kwa sababu ni miezi 6 toka nakudai.
Lakini nakuomba, naomba nivumilie sana. Mimi haya ni matatizo tu ya kikazi.
Nisikilize nikwambie. Sijaja kusikiliza matatizo yako. Nilichofuata ni kodi yangu.
Nakuomba nivumilie. Nafahamu kweli nadaiwa. Lakini haya ni matatizo tu ambayo yamenikuta mimi. Yaani nakuahidi pesa sio tatizo. Tatizo mimi ni kazi. Lakini nakuahidi mimi nitakupa pesa yako yote.
Nakupa wiki moja. Naomba wewe umehama. Yaani sio mambo mengi. Tafute mpangaji mwingine nimlete.
Sasa hiyo adhabu ambayo unanipa mbona ni kubwa sana tena kwangu mimi. Yaani tena nihame tena.
Yaani kama ni shida hata mimi niko nazo. Vile vile ndio maana unaniona kutwa sikauki. Naomba tu wiki moja uwe umetoa kila kitu Mvela. Mimi sitaki kupigishana kelele na wewe. Tunaelewana? Siwezi kuja kila siku kwa sababu yako.
Lakini nimeongea, naomba nielewe. Sasa kama ni mimi najua kweli nadaiwa, alafu hii ni pesa tu. Mimi basi nitakupa ndani ya wiki moja pesa.
Nimekwambia one week. Wiki moja. Sina neno lingine zaidi ya wiki moja uwe umehama kwenye chumba changu. Na imani tumeelewana.
Sasa nakuomba katika hiyo 180,000 ambayo unanidai, nakuomba tu niazime shilingi 10,000 tu, itakuwa 190,000 ili nipate kula. Mimi sijakula, njaa inaniuma, nakuomba.
Hivi zimetimia kweli wewe?
Mimi naongea ukweli lakini
Usi.
Siku zote nakuangalia na siku zote nakuvumilia, lakini jambo lilofanya leo umenitibua wewe, umenikera. Hivi una akili timamu? Nakuuliza wewe una akili timamu? Yaani mtu ametoka huko na safari zake kukuruka kala mpaka kufika hapa, ina maana amekuja hapa kudai hela yake ya kodi. Tena wewe ulivyokuwa akili zako pungufu, ulivyokuwa chizi, basi huyo mtu ambaye anakudai hela ya kodi umeenda pale tena unaenda kumwomba tena shilingi 10,000. Ah, unakusaidia nini?
Yaani mpaka inafikia tu unatoa sauti kubwa kama hivyo mpaka majirani wanasikia maana yake.
Kila mtu anajua jamani, majirani mume wangu anadaiwa kodi, kwani uongo? Uongo. Uongo. Usinizibe mimi.
Naomba nisikilize kitu kimoja. Yaani unataka kunizalilisha kama hivi? Aibu unayopata mimi ndio unapata wewe. Alafu nisikilize. Mimi napambana kwa sababu yako. Mimi ningekuwa kama msela ningeenda kuishi huko, ningeenda kula kwa marafiki zangu, kuna Nyonzo kina Lamson ningekula tu. Lakini napambana kwa sababu yako wewe vipi?
Kumbe wewe chizi eh? Basi hata sikosei kuita chizi. Tena chizi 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 chizi. Wewe sina mwanaume, si ndio uende ukapambane huko tule.
Naomba nisikilize. Nitakupiga.
Subutu.
Nitakupiga.
Subutu. Yaani wewe kwa taarifa yako, mimi nitaendelea kupiga kelele hivyo hivyo kwa sababu wewe mwanaume ambaye hujitambui.
Alafu nisikilize. Mke wangu mimi nimekupiga lakini sitaki kukupiga, wewe ndio unataka mimi nikupige. Aibu yangu mimi ndio aibu yako wewe. Sasa kwa nini unanipiga mikelele kama hiyo? Mke wangu mimi nakupenda. Naomba nisamehe sana kwa kofi ambayo nimekupiga. Nakuahidi ndani ya wiki mimi nitapambana, kila kitu kinakaa sawa. Mimi sipendi kuona naishi maisha ya kunyanyasika kama haya hapa. Huu ni unyanyasaji ambao mimi naishi. Kwa nielewe tu, nielewe, nakuomba nielewe. Nakupenda mke wangu. Usilie.
Umenipiga? Sasa ndio unachokitaka mimi kitu hiki kimoja. Nenda kwa huyo rafiki yako Nyonzo, huyo Lamso, waje hapa unitafutie chakula. Mimi nataka kula sasa, mdau ndo nataka kula sasa, unasemaje? Ndo nataka kula hapa. Niletee iko chakula nile. Kalete chakula sana kwa macho kama mwanga, kalete chakula nile.
Mtu mwenyewe huna uwezo wowote bado. Ndio nini?
Jacqueline my dear. Sijui hata nikwambie nini kipenzi. Nashindwa hata nianze, sijui nianze wapi. Ila kikubwa, unakumbuka yule daktari wetu yule?
Yeah, namkumbuka.
Nimeenda kuchukua vipimo. Na ya ile
Moja.
Na yai moja tu. Na kingine, siwezi kuingiliwa na mwanaume yoyote yule katika maisha yangu. Hilo ndo tatizo langu kubwa sana. Nafikiria, je, hilo yai moja likiharibika linakuwaje? Natamani kuwa kama wengine. Natamani kuwa kama wewe unavyofurahia mapenzi yako, lakini mimi sio hivyo. Kusema za kweli, siwezi kukuficha, wewe ni rafiki yangu na kuonea wivu katika mapenzi yako. Nitafanyaje mimi na Mungu kashaniumba hivyo?
Jikaze usilie.
Ila kuna option moja tu, na sijui kama itawezekana, sijui, inanipa wasiwasi sana. Daktari kasema tuweze kutafuta mbegu za kiume niweze kupandikizwa, ila sina uhakika kama itawezekana.
Patricia, pole sana. Siri yako ni siri yangu, na siwezi nikatoa siri nje na tuweza kujua mtu wote zaidi yangu mimi na wewe.
Inaniuma, naumia,
Najua unaumia. Itawezekana, ila usiruhusu macho yako yamwage machozi, kwani ishara ya kukata tamaa. Na kuomba usiwe kwenye hali hiyo.
Haina haja ya kulia mwanangu. Jacqueline mwanangu, nashukuru sana kwa moyo wako mzuri.
Abe mama.
Ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Na nashukuru pia kwa kumpa faraja mwenzako. Asante sana mwanangu, sawa?
Sawa mamangu, nimekuelewa. Usijali kwa hilo. Huyu ni rafiki yangu na tumetoka mbali sana. Kwa hiyo siri yake ni siri yangu mamangu.
Mwanangu, haina haja ya kulia. Muombe Mungu atatusaidia. Umenielewa kipenzi?
Sawa mama, nimekuelewa. Nimeelewa.
Hivi sijakusikia ama mimi ndo sijaelewa? Hebu nieleweshe vizuri Patricia. Labda huenda mimi sijaelewa, yani sijaelewa kabisa. Hebu naomba unieleweshe vizuri.
Ndio kama hivyo nilivyokuelezea. Sina kingine zaidi ya hivyo tu.
Patricia, hata ungekuwa wewe, hebu tuweke haya mapenzi mbali, sasa tuongee kibinadamu kabisa. Wewe unaweza kuishi bila kufanya hichi kitu?
Kwa kuwa nakupenda, ningeweza yote.
Ah, sio kweli Patricia.
Ni kweli Sheri. Mimi ningeweza.
Yaani binadamu tutafanya vitu vyote, tutahangaika katika mihangaiko yetu yote tunayojua katika hii dunia. Lakini hilo tendo ndo ambalo mtu linakufanya una relax katika maisha yako.
Nilitegemea wewe ni mtu pekee sana kunipenda. Lakini leo hii unaongea hivi kweli?
Sasa Patricia, ni binadamu wa design gani anaweza kuishi hivyo? Hata wanyama tu mke wangu, hata wanyama tu basi, mimi sio binadamu, mimi najitoa. Hata hawa wanyama wenyewe hawawezi kuishi bila kufanya hicho kitu. Ni lazima wafanye hivyo ndio waweze kurelax na kuzidi kujadiliana katika hii dunia.
Ila daktari kasema kuna option moja tu. Unajua mimi na mbegu hii na yai moja tu. Tunaweza tukafanya utaratibu ambao wa kupandikiza mbegu kwangu.
Au hili unalionaje?
Patricia, mimi siwezi. Huwezi ukaila Big Bomb ikiwa haijafunguliwa afu ukasema tamu na ikaisha, itakuwa vile vile tu.
Lakini kama unanipenda mpenzi wangu, unaweza kuvumilia pia hilo.
Mpenzi wangu, usiongee ukafikiri rahisi. Mimi naamini kabisa ningekuwa mimi ndo nakueleza hivyo, usingenielewa kabisa. Pia familia yangu mimi itahitaji kuwa na wajukuu na sio mmoja, wengi. Kwa sababu bado mimi ni kijana na nina nguvu. Patricia, kusema ukweli bwana, mimi siwezi yani.
Hivi hujui kama Mwenyezi Mungu ana mitihani yake? Unaweza kukaa tu hapo tu akakutoa iko kitu. Unafanyaje? Wewe ndio unatakiwa unielewe mimi na si mwingine. Lakini leo hii unavyoongea hivyo unamaanisha nini kwangu?
Sina maana mbaya kuzungumza hivyo. Lakini ni kitu ambacho sijawahi kufikiria, sijawahi kuwaza kama kitakuja kutokea katika maisha yangu. Niishi na mwanamke ndani, niwe nalala na amka, nalala na amka bila kufanya kitu chochote kweli?
Unanipa wakati mgumu sana. Nitegemea wewe ndio ukawa faraja kwangu. Lakini leo hii unanipa maneno hayo, siamini unajua.
Patricia, unanichanganya, nisiwe mnafiki, unanichanganya bwana. Mimi naomba kwa sasa hivi kwanza nikae nitafakari. Maana nikisema nikujibu hapa hapa nitakuwa naogopa. Nikishakaa nikatafakari nikapata majibu, nitakupigia simu ama nitakuita uje hapa tuongee.
Ila kumbuka baby, nakupenda sana.
Naomba nipe muda nifikirie.
Basi naomba ufikirie kwa vizuri. Sawa mpenzi.
Sawa.
Kweli.
Hivi inawezekanaje? Uzuri ule kweli, uzuri ule kweli ananiambia kwamba yeye ameambiwa sifanye kweli jamani? Dunia ipi? Sehemu gani katika hii dunia watu wanaweza kuishi bila kufanya hichi kitu jamani? Huu mtihani hata kama ndio ulikuwa unaenda kwa mtu mwingine, kwa nini uje kwangu mimi? Hata miaka 25 tu sijafika, eti kweli niishi miaka yote hiyo bila kufanya kitu chochote kile? Hapana, Patricia, hata ningekuwa ni mimi namwambia singeweza. Tuishi tu. Hata Adamu na Hawa wenyewe walishindwa kuishi hivi. Mimi nani? Ah, mimi siwezi. Yaani ndugu yangu, ninavyokuambia kwamba sielewi. Yaani sielewi kweli kweli. Yaani hichi kitu kinanichanganya haswa, sio kidogo, yani haswa.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu. Hata kama ingekuwa mimi nisingeweza. Yaani nisingeweza kabisa. Yaani nikae na mtu miaka nenda miaka rudi, nishindwe kufanya naye mapenzi. Ah, iko kitu wallahi nisingeweza kwa kweli. Alafu kikubwa kingine nimesikia mama yake yule Patricia anatafuta watu wanaume mashababi wa kutoa mbegu ili aweze kwenda kuzalishwa yule mtoto wake.
We. Huyu huyu mama huyu.
Huyu huyu, kwani hapa si tunamzungumzia nani? Si tunamzungumzia Patricia ambaye mpenzi wako. Sasa yule mama yake anatafuta wanaume ambao waliokuwa timamu kabisa waweze kwenda kutoa mbegu ili azalishwe mtoto wake.
Mimi ndio maana ndugu yangu nasema mama yake mshirikina yule ujue.
Mimi sina uhakika kama ni mambo ya kishirikina, ila kwa watu wengine wanaweza. Wanaweza. Nikwambie kitu, mfano hai yule mzee nani pale, mzee nani pale, mzee yule nani yule?
Nani? Mzee Saidi?
Ah, sio mzee Saidi bwana, mzee Chambanda.
Ah, mzee Chambanda.
Sasa yule umemwona mke wake yule ana uwezo wa kuzaa na mbona wanaishi? Sasa huo ushirikina unatoka wapi?
Ndugu yangu wewe ushasema kabisa wale ni wazee. Mimi bado kijana ndugu yangu.
Mimi sina hapo cha kukushauri. Cha msingi wewe fata moyo wako unataka nini?
Sasa moyo wangu unavyoona unataka nini? Moyo wangu mimi nataka yani tuweze tu kufanya kile kitu basi.
Sasa ndo haiwezekani sasa kufanya hiko kitu, unafanyaje? Unafanyaje? Na kitu hakiwezekani. Unafanyaje sasa hapo?
Ndio maana mimi nakwambia ndugu yangu, nawaza, nafikiria, napagawa, sielewi yani.
Mimi sina cha kukushauri. Labda tu angalia moyo wako nini unataka na yeye moyo wake nini unataka. Kama mmeridhiana basi mnaweza mkaishi tu, hakuna tatizo.
Hamna cha kuuliziana hapa.
Mwana mimi ndugu yangu mimi asante. Mimi nitajua mwenyewe nachukua hatua gani. Unanielewa? Na pia wewe hata kama sijaenda mbali kwanza wewe ungeweza ndugu yangu wewe.
Ah, wallahi mimi nisingeweza nakwambia. Yaani tuende nikae na mtu miaka nenda miaka rudi bila kufanya naye chochote. Ah, iko kitu hakiwezekani.
Hebu vitu vinachanganya mwanangu, uelewi tu.
Sawa bana, kama uelewi. Ah, mimi ngoja niende huko ninapokwenda bondeni hapo kuna mtu naenda kumwangalia. So nikichelewa na hisi nitakoja kumkosa. Wenyewe.
Nani?
Habari sasa mama.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Ah, samahani mama. Mimi nimeelekezwa hapa, naambia kuna mtu ana shida na mbegu.
Taarifa hizo umezipata wapi?
Kuna mtu kanielekeza mama. Yaani kaniambia kabisa nikifika mahali hapa ndio kuna mtu ana shida na hizo.
Ni kweli mwanangu, mimi nina shida. Tena nina shida sana. Na nimehangaika vya kutosha, lakini sijapata mafanikio. Nimetupa pesa sana. Si unanielewa mwanangu? Lakini je, mwanangu, una uhakika mwanangu unaweza nikafanikiwa?
Mama, kwanza nikwambie kabisa yani ushapata jibu ya tatizo lako.
Kweli?
Kweli kabisa. Kila kitu kwangu mimi kipo sawa.
Mwanangu, usinipe matumaini, mimi nimehangaika sana.
Kwanza mwenyewe unanionaje? Hata afya yangu tu iko vizuri. Kwa kila kitu kipo sawa. Najiamini alafu nini? Yaani zipo nyingi sana mama. Ondoa shaka.
Ninavyokuona nakuona kweli uko vizuri, lakini kulingana na jinsi nilivyohangaika, nishakata tamaa kabisa, nipoteza matumaini kabisa ya kuwa kama naweza kufanikiwa. Ila kama unanithibitishia kweli, basi mimi nitashukuru sana. Ila tu kitu kimoja, subiri niwasiliane na mtu ambaye aliyekupa taarifa. Baada ya hapo tutakutafuta mwanangu, sawa?
Sawa. Na kwa sababu mwenyewe ulikuwa ushakata tamaa, basi amini katika ile unapofanikiwa. Najiamini kwa sababu mimi mwenyewe najifahamu. Alafu umesema unataka iwe siri. Sasa kama unataka iwe siri, huyu achana naye usimwambie.
Hapana, iko hivyo. Ninachotaka mimi siri iwepo pale pale. Yaani naomba iwe siri mwanangu, na kuomba mwanangu.
Sawa.
Kweli mwanangu, lakini uhakika upo.
Yaani mama ni ondoa shaka. Yaani muona mimi hapa mimi ndio na mashaka kwa sababu mimi nahitaji pesa yako mimi naitaka. Alafu na uhakika na hicho kitu. Kwa ondoa shaka.
Sawa, nitashukuru sana kama itakuwa hivyo.
Sawa. Haya, asante.
Haya.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Baby. Mambo vipi? Hapa napo pale. Niambie
Niache bwana.
bwana. Tatizo nini baby?
Niache bwana.
Ah. Bwana.
Patricia, naomba niache basi. Mimi sitaki masuala yako, sitaki ujinga wako unajua.
Kwa nimefanya nini? Mbona nimewahi tu?
Mimi sijamaanisha habari ya kuwahi hapa. Wewe unanichukuliaje mimi Patricia?
Ah. Kumbe iko tu baby.
Alafu unajua mimi niko serious, usinichukulie mimi niko na masiara, mimi niko serious unajua. Wewe kila siku ukija hapa kazi yako ni kunishika tu, kunibusubusu, unachukulia mimi nani yani?
Kumbe iko tu.
Usiniambie kisa hicho, alafu usifanye kama hicho kitu ni kitu kidogo unajua. Yaani kama kuna mtu na mahusiano naye wewe niambie tu nichane fresh mimi naelewa.
Kwani kosa langu liko wapi?
Usiniambie kosa lako lipo wapi Patricia, usifanye ujue wewe. Mimi ni mtoto wa kiume, tuna muda gani kwenye mahusiano yetu mimi na wewe?
Lakini baby, si nilikwambia kama daktari vile alivyosema.
Hebu naomba kwanza usinishike. Wewe kila siku tukija unanibebisha bebisha tu, unanifanya mimi mtoto mdogo, unanifanya mimi sijui kama una mahusiano mengine, unajifanya daktari ndo amekwambia 1 2 3. Kwa sababu mimi siye kuona daktari gani ambaye amesomea kabisa elimu yake kifizikia akwambie eti bwana usikutane na mtu wako. Nani huyo? Labda kama kuna vitu vingine ambavyo unanificha mimi niambie tu kweli bwana, nilienda kwa mganga 1 2 3 nataka utajiri ndo kaniambia hivi.
Ama masheti hapo kwa mganga peke yake.
Baby, ndio umefikia huko kweli?
Lazima nifikie huko. Wewe sikani kila siku unaninyima vitu vyangu au haki yangu ya msingi mimi wewe.
Wewe unajua maisha yetu jinsi yalivyo, mamangu anavyonidekeza vile. Kweli naweza nikafanya ujinga kama huo?
Unashindwaje? Unaweza tu ukafanya kwa sababu mfanikio wenyewe na maisha yenu ndio mnatutumia sisi ambao hatuna uwezo, mnatufanyia vitu vya kijinga kama hivyo ambavyo mnatufanyia.
Ah, ulipofikia baby ni mbali sana. Si unajua ninavyokupenda mpenzi wangu.
Wewe Patricia, hebu usitaki uanze kunipandisha pandisha vitu vya ajabu afu unaniacha hivi hivi bwana.
Bwana, achana na mambo hayo.
Oya, unajua nitakuzingua. Wewe unafikiri mimi sina hisia? Wewe mimi naomba tu uende nyumbani kwenu basi, mimi na wewe basi. Yaani leo tu mimi na wewe bana, basi nenda tu. Utanisamehe kwa hiyo. Hivyo hivyo ulivyosikia.
Baby, mimi nakupenda. Nakupenda mpenzi wangu.
Hivi unachukua mimi naongea masiala nini?
Sasa mimi nampenda nani zaidi yako wewe?
Nimetumia mfumo wake kuongea. Shuka hapo chini, rudi kwenu kule. Hii sio sehemu ya kuja kujaribu kama wewe una mapenzi design gani, sitaki. Naomba uende kwenu.
Lakini kwa nini univumilie matatizo yangu?
Patricia, nitakuzingua unajua. Narudia tena Patricia, nitakuzingua.
Nakupenda sasa.
Sasa unanipenda unanipenda kweli wewe?
Ndio.
Wewe ungekuwa unanipenda sasa ungenipa haki yangu Patricia. Usinivuruge nakwambia.
Basi twende wote kwa daktari ukasikie.
Kwa daktari nikafanye nini? Usije ukaniloga na mimi, hebu shuka huko. Hapo unajua nikiongea naye kistaarabu. Ah, toka nenda kwenu huko. Utaja kuvuruga wewe unajua wewe. Huyu mtoto anifanya mimi mtoto mdogo, anifanya mimi sina akili yani. Na usirudi nyumbani huko nakwambia mjinga wewe. Eti oh, daktari ameniambia 1 2 3 hivi watu gani dunia hii wanaishi bila kufanya hicho kitu jamani? Ah, mimi mahusiano nishachoka, asinifanye mimi mtoto mdogo unajua huyu. Huyu kashanichukulia mimi ananiweza na kama ana mahusiano yake poa tu.
Lakini wewe unamwamini?
Kwa jinsi alivyotoa maelezo yake dokta, anaweza akasaidia, lakini kikubwa kumwomba Mungu.
Okay. Ngoja tusubiri.
Sawa. Taratibu.
Sasa. Hapo safi.
Ulishakuwa na mtoto?
Haina shida.
Sasa mama, Wacha sasa tukafanya mambo ya kitabibu.
Ndio.
Na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa dokta. Mimi nakutegemea wewe na naomba utumie utaalamu wako wote ili tuweze kufanikiwa dokta.
Usijali.
Tumia utaalamu wako wote dokta. Karibu. Sasa kijana, nakutangulizia hii shilingi 500,000. Alafu maswala yakienda vizuri basi nitakumalizia hiyo nyingine iliyobaki.
Asante.
Ila kama tulivyozungumza, naomba iwe siri.
Sawa. Kwanza kuhusu ile neno siri hilo. Siri ni watu wawili. Na watu wawili wakitaka iwe siri ndio wanaweza kuweka siri. Kwa hilo ondoa shaka. Kwa sababu bado naitaka hata hiyo pesa nyingine inayobakia.
Haina shida, tumuombe Mungu.
Sawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Basi sawa.
Sawa, siwezi kuharibu.
Tutawasiliana.
Haya shida. Kuwa na amani.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Ah, karibu.
Ah.
Habari za kushinda. Hey! Tulia, utulie.
Si hela hii. Wewe Vela. Hela hizi ujue.
Yaani zipo nyingi. Mke wangu, yaani mke wangu. Si nifanyaje yani mke wangu, I love you, I love you, I love you. Emshe kwanza. Mwenyezi Mungu huwa hamtupi mja wake.
Kabisa mume wangu.
Unaona? Hizo nimekupa zote zako. Halafu hizi zitatusaidia wakati mwingine mpenzi wangu. Sawa?
Mungu wewe. Mungu umesikia ombi langu. Kila siku mimi naomba mume wangu Vela, mpenzi wangu Vela huko anapotoka afanikiwe kweli. Leo nimeamini mguu wa kutoka sio sawa sawa na mguu wa kukaa bure.
Asante. Nimefanikiwa.
Mungu asante.
Hey. Mke wangu.
Yaani Vela, katika siku ambazo umenifurahisha. Siku zote sio kama sifurahi, siku zote nafurahi. Ila leo naona kama furaha imezidi. Sasa wewe unazipata wapi?
Mimi nilikuwa naenda kutafuta. Nimeenda kutafuta, nimefanikiwa. Kuanzia sasa hivi maisha yetu yatakuwa safi.
Wewe umepata kazi.
Nakuuliza wewe. Usiulize. Usiulize, mambo mazuri yanakuja.
Hii tunaenda kula kuku. Hii nataka nikachukue kijola maana.
Katika masuala ya kula achana nayo. Hii pesa wewe nimekupa wewe. Wewe vipi? Sikia.
Kwa hizo zote zangu hizo.
Yeah.
Zangu.
Hiyo ya kwako.
Yaani mume wangu nakupenda. Yaani hata siku moja sijawahi kufikiria kama nitakuacha. Na mimi nilijua ipo siku, yani ipo siku tu ambayo Mungu kaiandika haina jina. Mume wangu utakuja kupata hela.
Haizidi zaidi yangu upendo wangu kwako. Sikia bibi. Kwanza leo sitaki ukae kabisa jikoni.
Ha? Ukafanya nini?
Yaani masuala ya kula niachie mimi. Leo.
Leo nipo na bosi jamani, bosi. Majirani, majirani.
Sikia. Unajua mke wangu ipo vipi? Ukiona una mgonjwa hospitali, alafu ndugu ameweka vikao kibao, pale kikao pale kikao, jua kabisa mgonjwa wako anakaribia kufa au amepona. Nakuja.
Ah, njoo bana wewe. Wewe baba. Unataka mpaka nikulambelambe, nikubembeleze ama nikufanyaje? Hii nyumba shirika ama hulia?
Kwani shida yako nini?
Shida yangu pesa kutoka kwenye nyumba yangu. Hujui hawa?
Kwa hiyo unaongea mpaka leo umefikia huko?
Yaani sio kufikia huko, leo sitaki kukusikia kwa chochote wala kwa neno lolote.
Sasa naomba nisikilize.
Toka kwenye nyumba yangu au pesa yangu.
Sikia mwenye nyumba. Yaani ungejua leo mimi ni mtamu kama mshahara.
Wewe utamu wako baki nao mwenyewe. Shida yangu mimi ni pesa.
Umepata bado kupokea tu. Pokea tu.
Basi nipatie pesa yangu.
Sema leo umependeza.
Hayo ndo maneno ulikuwa unabakiza.
Mwenye nyumba. Mwenye nyumba.
Hapo Swahili siku nyingine.
Sikia basi. Ipo hivi.
Nitakupigia simu basi.
Ngoja basi, nisikilize basi. Kama siku zile ungekuwa ulinipa 10,000 leo mimi nije kukupa 200,000. Ah, mwenye nyumba.
Umependeza kweli kweli yani. Safi.
Ma, sijui nikwambie kitu.
Kitu gani iko na wewe? Umeanza mambo yako.
Ukitaka niahidi kitu.
Nikuahidi. Nitakununulia Big Bomb.
Nitauza meno.
Sasa unataka nikuahidi nini mwanangu?
Wewe unajua kitu gani ninachokipenda?
Basi nitakununulia gari uliokuwa unaitaka.
Mami, sitaki iko.
Umefurahi mwenyewe hapo, unajifanya sitaki iko, kumbe unafurahi wewe.
Sikiza sasa nikwambie mama. Hivi mama. Unajua machozi yanatoka kwa sababu gani?
Yanatoka kwa sababu ya nini mwanangu?
Njoo nikwambie.
Bwana usinitanie, nimechoka na utani wako.
Njoo basi.
Mwangalie nywele zake zile.
Sitaki, nitanuna.
Usinune mwanangu.
Mama zako. Nimepima.
Umepima nini? HIV?
Otea.
Unasemaje?
Ndio.
Patricia. Mwanangu kweli? Kweli mwanangu una mimba? Naenda kuitwa bibi mimi jamani. Patricia mwanangu. Asante Mungu.
Ni bebe.
Mungu asante.
Mama.
Kweli Patricia?
Mama ndio.
We.
Nimepima mwenzako ndio hivyo tu. Yaani nimetoka huko nimefurahi, nitamani je kurukia nikufanye akini nikasema mwache.
Mwanangu jamani kipenzi. Asante Mungu.
Unajua nini? Leo umependeza tena sana. Hey.
Leo huko hatari. Kwa hiyo twende.
Unajua nini Patricia? Mungu mwacheni aitwe Mungu. Unajua siamini.
Kwa nini?
Inabidi tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kuna siku unaweza ukalia, siku unaweza ukacheka, na siku unaweza ukafurahi. Sijui nisemaje. Yaani nina furaha.
Furaha ya kukutoa out au furaha gani?
Sio furaha ya out. Yaani siamini kama kweli umeshika mimba.
Ninayo. Tuondoke.
Inahitajika uwe makini. Yaani hiyo ni zawadi, Mungu kakujalia ni zawadi. Unatakiwa ujiangalie. Yaani usifanye kazi ngumu. Sijui unanielewa.
Yaani wewe mambo yako kama mama ndani huko utasikia oh, hivi na hivi. Sio usifanye kazi hii, usifanye hivi. Ndio wewe sasa leo nataka uanze kunipa kitchen party chako hapo na wewe.
Lazima nikupe kitchen party kwa sababu ni zawadi amekupa Mwenyezi Mungu.
Yaani wewe na mama mpo sawa sawa. Na leo nilivyokuwa na kiu. Hatari.
Unadhani kwa tunapoenda utakunywa? Huko utakunywa ni juisi tu.
Bwana acha mambo hayo. Sina kunywa kidogo afu nasikia ile inaongeza damu.
Wewe na hali uliokuwa nayo. Sitaki kunywa vitu kama hivyo. Unywi.
Kidogo.
Hakuna.
Okay, tuondoke.
Nawaza nini hatima yetu? Ni lini mwisho wa haya matatizo? Lakini nikikumbuka tulikotoka, ni uvumilivu pekee unahitajika. Sawa, nitaweza kuvumilia, ila nahisi marafiki, ndugu watanielewa vipi mimi?
Nalijua hilo mke wangu. Shida ni matatizo tu ambayo yamenikuta mimi.
Vera, na mbaya zaidi kinachoniumiza pale tu nilipokuja kugundua ukweli, dokta kusema kwamba huwezi tena kutimiza majukumu ya ndoa kama mwanaume.
Mke wangu, nafahamu kila mvumilivu ana kiwango chake cha mwisho kabisa cha uvumilivu. Hata hapo mke wangu amenisaidia vya kutosha, umenivumilia vya kutosha, lakini nashukuru mpaka sasa hivi mimi naendelea vizuri, alafu na imani bado kidogo tu, endelea kunivumilia.
Wakati mwingine nawaza hivi ni ajali tu, kuna kitu kingine kimechangia. Vera, nakupenda tena, nakupenda sana.
Naomba nisikilize. Siku zote matatizo yameumbiwa mwanadamu na sio mnyama, kwa sababu matatizo ni kama makalio tu, hakuna ambaye hana, isipokuwa yanatofautiana tu. Kuna makubwa, madogo na makubwa kuliko. Hivyo hata mimi kwa haya matatizo ambayo nimeyapata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Huenda ni kipimo sahihi kabisa cha kujua thamani ya penzi letu. Nakupenda sana. Wow.
Vera, nakuahidi nitavumilia. Nakupenda.
Nakupenda pia, kwa sababu wewe ndio ulinijaa moyoni.
Tena nakupenda sana.
Asante. Asante sana. Usiku, usiku, usiku. Usinifanye hivyo siku. Nakuomba siku. Nakupenda sana siku. Hakuna mwanamke mwingine ambaye unampenda zaidi yako. Siku, wewe ndio ulinijaa moyoni. Kumbuka ni matatizo tu ambayo mimi yamenikuta. Unaondoka kwa sababu nilipata matatizo siku. Tafadhali nakuomba.
Vera, nakupenda sana. Tena sana.
Najua, najua.
Lakini siwezi. Siwezi Vera. Siwezi kuvumilia. Kwa sababu hata mimi pia nahitaji kuitwa mama.
No.
Mimi pia nahitaji kuweka heshima katika familia yetu.
Nakupenda sana mke wangu. Hakuna hata mwanamke ambaye nishawahi kumpenda zaidi yako. Wewe ndio ulinijaa mimi moyoni. Uniacha kwa sababu nilipata matatizo. Jaribu basi kuwa hata na moyo wa subira. Yupo Mwenyezi Mungu ambaye ataniponya mimi matatizo ambayo nimeyapata.
Mungu wangu unamzungumzia wewe? Eh? Yupi? Yupi?
Nakuomba. Nipo chini ya miguu yako nakuomba.
Vera, nakupenda sana. Tena sana. Na wala sikuwahi kufikiria kukuacha.
Najua hilo.
Lakini kwenye hili acha tu tuwape nafasi watu wengine, kwa sababu nahitaji kuitwa mama.
Pia nahitaji niweke heshima kwenye familia yetu. Bado mimi na makosa. Mimi na makosa.
Siku. Usinifanyie hivyo. Kumbuka ni matatizo tu, mimi nitapona mimi. Mimi sijazaliwa hivi mimi. Siku. Siku. Kama hivyo mama. Mimi nimekuja, nahitaji tu msaada wako. Naomba nisaidie kwa hilo.
Hivi wewe kijana unajitambua kweli wewe? Unajielewa kabisa? Mimi na wewe tulishamalizana? Au kiasi cha pesa ulichokuwa unakitaka kilikuwa hakikutoshi?
Hapana mama, mimi sina maana hiyo. Ila nimekuja tu, mimi naomba nisaidie mama. Nakuomba sana.
Sasa naomba unisikize kwa makini. Yaani sitaki kukuona tena hapa nyumbani kwangu. Na usitake hawa majirani wakajua kuna kitu gani kinaendelea hapa kwangu. Kwa sababu mimi na wewe tulishasema iwe siri. Kila wakati unakuja hapa, lengo lako ni nini hasa?
Mama, ni kwa hili tu au kuna matatizo mengine ambayo yametokea mama?
Hapana. Sasa nisikilize kwa makini. Kuanzia leo sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu.
Mama, ndio ushafikia huko.
Toka nje. Nimesema toka nje.
Mama usifanye hivyo, nakuomba usifanye hivyo.
Toka nje.
Mama, mbona mimi nilionyesha tu msaada kwako wewe? Kwa nini msingenisaidia kwa hili mama?
Toka nje bwana. Toka nje bwana. Wengine bwana, mimi kusumbuana tu. Kila wakati anakuja, nazungumza nielewi, sijui nifanye nini yani. Yaani sipendi vitu kama hivi mimi.
Subiri atakapokuja tena, tamkomesha.
Mbona makelele mama?
Ah. Hebu kaa hapa.
Unapiga makelele hadi nimestuka.
Nimekwambia kaa hapa.
Mama bwana wewe. Kelele. Nahisi mpaka mtaa wa pili wanasikia huko mama. Au tayari ushazulumiwa? Maana wewe ukawii kukopesha kopesha huko.
Kuna kijana kanivuruga.
Kakuchanganya ndio unaongea peke yako tena kwa nguvu.
Sikiza nakwambia mwanangu. Kuna kijana tulikubaliana kuhusu matatizo yako ya uzazi mwanangu. Tumekubaliana na ndiye aliyetoa mbegu mpaka wewe umepandikizwa na sasa hivi mwanangu wewe una mtoto. Lakini sasa ananisumbua kila wakati anakuja hapa. Na tushafikia makubaliano mimi na yeye. Kiasi cha pesa nilichompa ndicho alichokitaka yeye. Mbaya zaidi mwanangu, sasa hivi anakuja anadai mtoto.
Ina maana huyu kijana alokuja ndio alonifanya na mimi nikawa mama?
Ndio.
Mama, unakosea mama wangu. Unakosea. Ile ni damu yake. Hivi unafikiriaje baadaye mwanangu akihitaji babake? Nitamwambia neno gani mimi? Mama, siku zote binadamu tuna thamani kubwa sana, lakini pesa haifanyi katoa utu wa mtu. Si unanielewa mama?
Sawa mwanangu, nimekuelewa kipenzi. Sawa.
Yaani katika hali tu ya kibinadamu, binadamu sio kuwa na moyo wa mtume, nimechoka. Mimi sio kwenda kule kufukuzwa. Yaani nimefukuzwa kama mbwa. Yaani kama mtu ambaye mimi sijawahi kufanya kitu chochote kwao. Eti kwa sababu mimi washanipaga pesa ndio wanifukuze kweli kama hivyo? Kwa hapo inaonekana kabisa ushauri ulionipa mimi haujasaidia kitu chochote. Yaani huna ulichonipa cha maana zaidi ya kwenda tu kunizalilisha tu mimi huko. Mimi nimeenda kuzalilika tu, nimeenda kujizalilisha.
Wewe utakuwa umekosea. Na uhakika 100% utakuwa umekosea.
Kwa mimi sina akili. Nishindwe kuzungumza vile vitu ambavyo umeniambia, si ndio manake? Labda mimi nimeenda nimezungumza vile ulivyoniambia. Jamani, samahani bi mkubwa, mimi nimekuja hapa na shida ya mtoto. Lakini ndio kwanza ugomvi ulipoanzia. Manake nini bwana?
Vera ndugu yangu, nisikize kwa umakini. Unajua wewe sasa hivi hapo kizazi hauna. Alafu ile ndo damu yako ya pekee. Kuna muda inabidi utumie busara. Inabidi utumie maneno mazuri ili umtoe nyoka pangoni. Hauwezi tu ukaenda kirahisi tu. Hata kama ningelikuwa mimi ningelikataa.
Ramso, hapa kuna kitu nimejifunza. Siku zote kusaka ukweli wa jambo fulani ni sawa tu na kumenya vitunguu tena kwa kutumia mkono wako mwenyewe. Siku zote vitaendelea tu kunitoa machozi mwenyewe. Mimi na hakika nitaenda tena kwa mara ya pili, kwa sababu naumia sana. Yaani nikikumbuka matatizo ambayo yamenipata na hili swala, nitaenda tena.
Kaza. Kaza.
Jamani.
Basi acha mimi kwanza niende kati hapo kwenye pilika pilika. Ila kaza ndugu yangu, ile damu yako.
Nimekumbuka.
Niambie udugu wangu.
Hivi unajua kama jana babake Ravu alikuja nyumbani?
We. Nipe utamu.
Mama yako asianze kumtimua. Kamtolea maneno mabaya sana ya kashfa. Yaani sijapenda kiukweli. Sijapenda kabisa. Pia akumbuke yule ni mtoto wake, si mimi peke yangu.
Kweli.
Na yeye ana jukumu pia la kuwa baba. Hivi kesho yake itakuwaje akihitaji baba yake? Mimi nitamwambiaje sasa? Unajua mama pesa zake anaona ndo kila kitu kamaliza yani. Lakini si hivyo. Angetumia ubusara wake, hekima yake kuongea na yule baba mtoto wangu.
Kweli, lakini hata mimi ninajisikia vibaya hapo uliponiambia. Kwa sababu gani? Mtoto baadaye atakusumbua. Alafu mtoto naye anatakiwa malezi ya pande zote mbili, kwa baba na kwa mama. Yaani alichofanya sio sawa. Angekaa naye tu chini na kumwelekeza.
Sijui hata cha kusema ndugu yangu. Ila sijui, labda nijitahidi sana ataweza kunielewa.
Yeah. Jaribu kukaa naye chini, ongea naye. Labda atakuelewa.
Okay.
Mama, mimi nimekuja tena kwa mara nyingine. Naomba nisamehe mama. Mimi ni mkosefu sana kwako. Alafu
Lakini mimi na wewe tuishamalizana. Sasa kwa nini kila wakati unakuja hapa kunisumbua? Na tuliahidiana kabisa mimi na wewe ili swala liwe siri.
sio kama nakudai mama, ila ni shida tu ambazo mimi zimenikuta katika maisha yangu. Mama, toka mimi nilipopata ajali nimekuwa ni mtu ambao ni mwanaume jina tu. Sina uwezo wote wa kupata mtoto kwa sasa. Sina uwezo tena wa kufanya mapenzi na mwanamke. Sina uwezo, sifanyi chochote. Najua mama nimekosea. Najua mimi nimekosea sana kwako. Lakini nahitaji msamaha wako. Nahitaji msamaha wako mama. Alafu nakupenda mwanangu. Huyo ndio bibi yako. Anakupenda sana bibi yako. Lakini tambua hata mimi ni baba yako. Samahani kama nitakuwa nakosea na nazungumza. Lakini nazungumza kwa mapenzi. Mama, mimi na moyo. Najua nimekukosea, nimekosa makosa makubwa sana. Nahitaji msamaha wako. Kama unahitaji hata ile pesa, mimi nipo tayari kurudisha ili nimpate mwanangu. Mwanangu, hicho simetoka, ni chozi la huzuni. Nakupenda.
Mimi sioni sababu ya kijana watu kuendelea kulia. Aliyakuwa kila kitu kashakwambia. Na isitoshe tatizo alikuwa nalo yeye, hata mimi mwanao ninalo. Na huyu ni mwanae. Katika maisha hakuna kitu kizuri ambacho kama mama na baba kumlea mtoto wao pamoja. Na mtoto anapata malezi bora kwa upande wote. Lakini ukisema nikilea mimi mwenyewe mtoto, mambo mengine nitashindwa mama.
Samahani mama. Najua sio fadhila ambazo mimi nilitaka kuzilipa, lakini nipo tayari hata kurudisha gharama yote ya pesa ambayo mimi ulinipa. Nipo tayari kwa chochote, kwa sababu sina kitu chochote kile mimi. Sina faida kama mwanaume. Mwanaume ambaye unadhalilika.
Basi mwanangu, mimi nimekusamehe.
Asante mama.
Ila nina jambo moja tu, kama utakuwa uko tayari. Nina nyumba Chamazi.
Kama uko tayari nikukabidhi mtoto wangu na mjukuu wangu, mkaishi wote ili mlee mjukuu wangu. Unajua mimi nampenda sana mwanangu na nampenda sana mjukuu wangu. Kwa hiyo nahitaji muishi wote, mumlee mtoto wenu mkiwa pamoja.
Mama, kiukweli nashukuru. Yaani mpaka ulipozungumza mimi nashukuru sana. Alafu sina pingamizi kabisa mama. Nipo tayari kufanya chochote mama. Yaani mimi ni mwanao. Yaani sijui nizungumze nini.